Maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika yanatokana na maazimio yaliyofikiwa na Jumuiya ya Afrika mwaka 1991, na hii ilitokana na kumbukizi ya vifo vya watoto takribani 2000 vilivyotokea katika kitongoji cha Soweto mwaka 1976, ambapo watoto hao walikuwa wanaandamana kwa ajili ya kupinga mfumo wa kibaguzi wa elimu katika nchi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo katika siku hiyo ambayo ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 1976, watoto hao waliandamana. Kwa sababu katika kipindi hicho tunakumbuka kwamba nchi ya Afrika Kusini ilikuwa na changamoto la ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo watoto hao walikuwa wanaandamana ili kuweza kupinga ule mfumo kandamizi kwa watoto ambapo walikuwa wanabaguliwa katika mifumo mbalimbali ya kielimu. Lakini vikosi vya askari katika kipindi hicho walivamia maandamano yale ya watoto na takribani watoto zaidi ya 2000 wakapoteza maisha. Kwa hiyo baada ya lile tukio, nchi mbalimbali ndani ya Jumuiya ya Afrika waliona ni vema siku hii iendelee kukumbukwa kwa lengo la kuimarisha na kutetea haki mbalimbali za watoto. Katika nchi mbalimbali kumekuwa na changamoto ya ukandamizi, manyanyaso, lakini watoto wamekuwa wakinyimwa haki mbalimbali ikiwemo haki ya elimu, haki ya lishe, haki ya makazi, lakini pia watoto wamekuwa wakitumikishwa katika kazi ngumu ambazo ziko nje ya umri wao. Lakini katika mataifa mengine watoto wamekuwa wakitumikishwa katika vita. Kuna baadhi ya nchi ambapo watoto wenye umri mdogo walikuwa wanashiriki katika vita. Sasa tunaamini kabisa tunapomuongelea mtoto, maana yake ni yule ambaye umri wake ni chini ya miaka 18. Na tunafahamu katika kipindi hicho mtoto anatakiwa awe shule ili aweze kupata mahitaji ya msingi ili kuweza kumjenga katika maisha yake ya baadaye. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto kubwa katika bara la Afrika na hata katika nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuridhia azimio la kuwa na maadhimisho ya wiki wa mtoto wa Afrika, iliona ni vema katika nchi, kila mkoa, kila wilaya inapofika tarehe 16 mwezi wa 6 basi kuwepo na maadhimisho ya siku hii, na lengo kubwa ikiwa ni kuhakikisha tunakumbushana, kuhakikisha kwamba tunatekeleza mambo mbalimbali ili kuhifadhi au kulinda haki za mtoto. Katika mwaka huu 2021 kuna kauli mbiu. Watoto mpo? Kuna kauli mbiu ambayo ndiyo inaendana na maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, ambayo kauli mbiu hiyo inasema hivi: tutekeleze agenda ya mwaka 2040 kwa Afrika inayolinda haki ya mtoto. Kauli mbiu inasema tutekeleze agenda ya mwaka 2040 kwa Afrika inayolinda haki ya mtoto. Maana ya kauli mbiu hii nitaieleza kwa ufupi. Tanzania tumejiwekea malengo mpaka ifikapo mwaka 2040 tuwe tumefikia kiwango fulani katika ulindaji na kuimarisha haki za watoto, ambazo haki hizo zimeainishwa ikiwemo haki ya kupata elimu, haki ya kupata huduma ya afya, haki ya kupata huduma zote za kimsingi ikiwemo makuzi, ili kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa salama. Naamini miongoni mwetu hapa kuna baadhi ambao ni wazazi. Tunashuhudia huko majumbani kuna matendo mbalimbali yanafanywa dhidi ya ukatili kwa watoto. Kwa hiyo kupitia kauli mbiu hii basi tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha Kuanzia ngazi ya familia, mtaa, kata, wilaya mpaka mkoa na taifa kwa ujumla. Tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunalinda haki za mtoto. Mtoto ana haki ya kwenda shule. Wewe kama mzazi basi una wajibu kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba kama jirani yako ampeleki mtoto wake shule, taarifa hizo zifike kwenye mamlaka husika. Lakini katika baadhi ya maeneo kuna watoto ambao unakuta labda wanafaulu kwenda sekondari, lakini ya baadhi ya wazazi wanawaozesha katika umri mdogo. Kwa hiyo wewe kama mlezi au jirani utakapobaini tukio kama hilo, basi ni vizuri ukatoa taarifa kwa mamlaka husika ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya mtu huyo. Kwa hiyo hili ni jukumu la kila mtu katika jamii. Watoto kwa umri wao ni wadogo kwa sababu kuna vitu ambavyo hawavitambui. Basi sisi kama watu wazima au kama walezi na wazazi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunashirikiana na jamii au na serikali ili haki za mtoto ziweze kulindwa, na ifikapo mwaka 2040 ili agenda mwaka 2040 tuwe tumefikia kwa kiwango kinachoridhisha. Vile vile naomba kutumia fursa hii katika jumuiko hili, naona kuna wanafunzi wa chuo cha SUA. Nashukuru sana uwepo wenu, lakini naomba niwasihi jambo moja na kuwaomba nyinyi, mnatoka katika maeneo tofauti ya nchi yetu. Kwa hiyo tunawaomba sana muwe mabalozi wakubwa katika kuhakikisha kwamba haki za mtoto zinalindwa, kwa sababu hawa ndio taifa la kesho. Kwa hiyo tunawaomba sana.
Natamani kila mtoto ajue hii siku ina umuhimu gani kwake, kwa sababu sio kila siku tunaazimisha hichi kitu. Kwa hiyo leo ni siku maalum sana kwenu watoto, na ndio maana wanafunzi wa SUA wakishirikiana na Benki ya CRDB wameamua kufanya hichi kitu kwa ajili yenu, lakini nia kubwa ikiwa ni kuwafahamisha haki zenu ambazo mnatakiwa kuwa nazo kama watoto, lakini pia kufahamu changamoto ambazo mnapitia kama watoto. Watoto ni taifa la kesho, lakini sasa hivi tunasema mtoto ni taifa la leo na la kesho. Kwa hiyo tunaanza kumwandaa kuanzia leo. Yaani unapokuwa mtoto tunakuandaa ili uje kuwa taifa la kesho, lakini maandalizi yanaanzia leo. Si ndio watoto eh? Ndio maana tumekusanyika hapa. Hii leo ni siku yenu. Sisi inabidi tuwakae tuwasikilize nyie, sio nyie mtusikilize sisi. Tunaamini kila mtoto hapa alipo ana future yake, tunasema ana maisha yake ya baadaye. Na ili uweze kuwa na maisha mazuri ya baadaye, lazima ujue kuweka akiba. Tunaelewana watoto eh? Ehe, lazima uanze kujifunza kuanzia ngazi ya chini jinsi ya kuweka akiba. Lakini pia unaweza ukawa mshauri mzuri sana wa mzazi, kumshauri mzazi jinsi ya kukutunzia ada yako. Tunasema elimu bure, lakini elimu bure inapanda inapanda, ikifika juu haiwi bure tena. Tunaelewana watoto eh?
Leo ni siku yetu, ni siku ya mtoto wa Afrika, na kila mmoja mmoja unayemwona mahali hapa ni mtoto wa Afrika, kwa sababu wote tumezaliwa hapa na tunajivunia kuwa watoto wa Kiafrika. Ndio maana leo hii tumekutana mahali hapa ili kuweza kusherehekea na kuadhimisha maadhimisho hayo kwa pamoja.
Haki ni jambo ambalo mtu anastahili au ni kitu ambacho mtu anastahili kupatiwa. Sawa, watoto wazuri? Mtoto kama mtoto una haki ya kupata elimu. Haki ya kupata elimu ndo kama nyie hapa mpo hapa shule mmepata haki. Kama Afrika, mtoto wa Afrika, haki yako ni kupata elimu. Ili nadhani limejitahidi kutekelezwa. Ukimwona mtoto huko mtaani kwenu hajapata elimu, ni haki yake kupata elimu. Sawa? Naomba viongozi msaidie kuwatuliza, naona watoto wamepunguza concentration. Haki ya kulindwa.